Mimi naitwa Lucy John Bosco na hii ni Shuga na Lucy. Just remember to subscribe, to comment and share this information, kwa sababu kama wanavyosema elimu ni nyingi sana mtaani, lakini elimu sahihi ya kisukari utaipata hapa hapa kwenye Shuga na Lucy. Leo nataka nikufahamishe vitu muhimu, vitu vitano muhimu ambavyo unatakiwa uvijue kama umegundulika na ugonjwa wa kisukari. Jambo la kwanza, nataka ujue ya kwamba kisukari kinadhibitika, yani unaweza ukadhibiti kisukari. Sio mwisho wa maisha. Ugonjwa wa kisukari sio mwisho wa maisha. Ugonjwa wa kisukari sio kifo. Kisukari ni ugonjwa ambao unaweza ukadhibiti vizuri. Kama una kisukari lazima utafundishwa kwenye kliniki ambayo umeenda, lazima utafundishwa namna gani ya kuishi na kisukari. Lakini kama unahitaji elimu zaidi, just subscribe, follow us, Shuga na Lucy. Ila jambo la pili la muhimu ambalo wewe lazima ulifahamu kama umegundulika una ugonjwa wa kisukari ni jifunze ni aina gani ya kisukari ambayo uko nayo. Kama umeambiwa ni aina ya kwanza, lazima ujifunze namna gani ya kuishi na kisukari aina ya kwanza. Kama ni aina ya pili, lazima ujifunze namna gani ya kuishi na kisukari aina ya pili. Na kama wewe ni mama mjamzito na umegundulika na kisukari kipindi cha ujauzito, kwa kitaalamu inaitwa gestational diabetes, lazima pia ujifunze namna gani ambavyo unaweza ukaishi na gestational diabetes. Lakini the good thing is, aina ya kwanza, ya pili na ya tatu, formula, kanuni ni zile zile. Namna ya kuishi, kanuni ni zile zile. Kwa lazima ujifunze. Hilo jambo la pili muhimu. Jambo la tatu nataka tu ujue ya kwamba lishe sahihi ndo silaha yetu sisi. Amna zile za huyu ana kisukari lishe yake ni 1 2 3, huyu ana kisukari ali hiki anakula kile. Hapana, wewe just know that. Cha muhimu ni kuhakikisha kwenye chakula chako kuna makundi yote ya vyakula. Wanga kidogo sana, mboga za majani nyingi sana, protein lazima iwepo. Na achana na zile story kwamba uko na kisukari hauli kabisa wanga. Hapana, mwili bado unahitaji vyakula vya wanga, lakini sio kwa kiasi kikubwa. Mwili bado unahitaji vyakula vya protein kwa sababu inabidi iimarishe kinga zetu za mwili. Najua kuna wengine wanaambiwa wasile nyama. Kwani una cholesterol? Kama daktari amekwambia usile nyama, muulize daktari, kwa nini sitaki kula nyama? Lakini kama akwambia una high cholesterol, punguza kula nyama ama acha kabisa kwa muda. Lakini kama hauna, kula nyama, kuku, samaki, dagaa, maharage, yani vyakula vyote vya protini ni muhimu kwa sisi wenye kisukari kwa sababu inaimarisha kinga zetu za mwili. Lakini sehemu kubwa ya sahani yetu ya chakula hakikisha kuwa ni mboga nyingi za majani. Lakini jambo lingine la muhimu kabisa, yani hakikisha unafuatilia trend ya sukari yako. Pima asubuhi kabla ujala, baada ya kula, mchana kabla ujala, baada ya kula. Yani najua namna how to master your body. Ehe. Na nikisema how to master your body, lazima ujue kwamba nikila nini sukari itapanda sana, nikipunguza kula nini sukari itakuwa ipo level. Kwa hiyo katika kupima, unapima, unaandika, unapima, unaandika, itakusaidia kujua kwamba hapa sukari ilipanda sana, nilikula nini? Sahani nzima ya pilau. Okay. Kwa hiyo jambo lingine la muhimu kujua. Lakini pia tiba, ni tiba gani ambayo umeambiwa utumie? Ni sindano kama Lucy, ni vidonge, ama ni type 2 ambayo umeambiwa punguza kula, fanya sana mazoezi, usitumie dawa kwa sasa. Hilo nalo ni la muhimu. Lakini speaking of mazoezi, ni sehemu ya tiba ya kisukari. Ni sehemu ya tiba ya kisukari. Lakini kitu muhimu kabla sijaondoka, kitu kingine muhimu, jikubali. Kubaliana na hali halisi kwamba wewe tayari una kisukari. Na wale wanaosema kisukari kinapona ni uongo. Nimesikia kwenye mitandao ya kijamii, ukitumia dawa hii sukari inapona. Jamani, kisukari hakiponi. Kisukari kinadhibitiwa. Na ukiweza kudhibiti sukari vizuri, kama wewe ni una aina ya pili, unaweza hata usitumie dawa. I'm telling you. Mimi acha nimalizie hapa. Mimi naitwa Lucy John Bosco na hii ilikuwa Shuga na Lucy. Instagram Shuga na Lucy, YouTube channel is Shuga na Lucy. Please share and comment, na mimi nitakuwepo hapa kusoma comment na kujibu comment zenu.
Bye.